Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mechi ya mkondo wa pili hatua ya makundi ambayo tumekuwa tukisubiria kwa muda mrefu. Ni mchezo ambao unachezwa pale katika nchi ya Algeria katika uwanja wa Hocine Aït Ahmed Tizi, ambapo mchezo huu umemkutanisha mwenyeji ambaye ni JS Kabylie, ambapo wanakwenda kukabiliana na klabu ya soka Yanga Sports Club kutokea katika nchi ya Tanzania. Kwa mujibu wa ratiba, mchezo huu umeweza kuanza majira ya saa 11 jioni kwa pale nchini Algeria, lakini kwa saa za nchi ya Tanzania ni saa 1 usiku, ambapo tunaona Young Africans wanahitaji kupata ushindi ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kuqualify kwenda hatua ya robo finali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kabla ya kwenda kukujuza mbali zaidi, wewe kama ni Mtanzania unaamini Young Africans siku ya leo atakwenda kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania? Like video yetu afu tuambie unaiona Young Africans ikienda kushinda magoli mangapi. Sasa kwa upande wa kikosi cha kwanza ambacho Yanga wameweza kufanikiwa kuanza nacho siku ya leo dhidi ya JS Kabylie, kwa upande wa golikipa ni Djigui Diarra, eneo la fullback namba 2 Israel Patrick Mwenda, fullback namba 3 Mohamed Hussein Tshabalala, katika eneo la center back namba 4 yupo Ibrahim Hamad Bacca, center back namba 5 Dickson Job, katika eneo la kiungo namba 6 ameanza Duke Abuya, winga namba 7 ameweza kuanza Max Nzengeli Mpia, katika eneo la kiungo namba 8 ameanza Mudathir Yahya Abbas, huku eneo la mshambuliaji namba 9 akianza Prince Mpumelelo Dube, katika eneo la kiungo namba 10 ameanza Pacome Zouzoua ama Profesa, huku eneo la winga namba 11 akianza Celestin Ecua. Kwa hiyo tunaona hicho ndicho kikosi cha kwanza ambacho Young Africans wameweza kuanza nacho siku ya leo katika mchezo wao wa ligi ya mabingwa. Lakini kwa upande wa wachezaji wa akiba kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, kuna mchezaji anaofahamika kwa jina la Abutwalib Mshery, kuna Shadrack Isaka Boka, kuna mchezaji anaofahamika kwa jina la Shekan Khamis, Musa Bala Conte, kuna Azizi Andabwile, Edmund John Ofenchikola, Mohamed Doumbia, Andy Boyeli, bila kumsahau mchezaji mwingine ni Frank Assinki. Kwa hiyo tunaona hicho ndicho kikosi cha kwanza ambacho Young Africans wameweza kuanza nacho siku ya leo katika mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya JS Kabylie kutokea katika nchi ya Algeria, mechi ya mkondo wa mzunguko wa pili hatua makundi ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa mwaka 2025 2026.